Siongeangi. I went into depression. I never told anyone. Nilivumilia peke yangu. There is a day I almost committed suicide. Nikapigia a certain woman, a woman of God. Akaniambia saa 7 za usiku. Sasa hiyo nimeshika dawa na kamba. Akaniambia Mungu alikuwa anataka ufike hapo ndio sisi tuingilie kama watumishi wa Mungu. Yeye ndiye ameniokoa prayers na kila kitu. That's why nimepata strength ya kuja hata kusimama leo kuisema kwa altar. And I felt JCM is the best place to say it. Nimesikia Bazu unafungua Mombasa, mimi naishi Kajiado Ngong. Fungua huko nikuwe pastor huko. And are you? And I'm ready and I'm serious on this. If this altar is going to change my mentality, my thinking, and my everything, I'll be here every Sunday. It hit me hard, ilininyang'anya vitu nyingi, bibi yangu, watoto wangu, almost my life. But I thank God I'm back again and I'm not going down. In Jesus' name. I just need your prayers, sir. And my heart will be at peace. Thank you, sir. That's all. Thank you.
Amen. Ningetaka tusimame, simama tu hapo. Simama tu hapo. Lakini kulitoha muno. Unajua mwanaume kujiongea inakuanga ni ngumu, na nyinyi mnajua hivyo. Ameongea mambo ingine nikaona ni kama mambo ingine pia mimi nimepitia kwa life yangu pamoja na familia yangu. Na wacheni niwaambie, najua nilikuwa nipe Francis. Francis ukubali nitakupea on Sunday kenye ulikuwa unataka kufanya. Na pia kuna my brother pale Paul. Ako wapi Paul? Yes, ukubali nitakupatia on Sunday. But ningetaka msimame. Tusimame kanisa. Unajua ukisikia mtu amesema ati hata kama mama yake akikufa leo hawezi sikia uchungu, hiyo si kitu mzuri. Si ni kusema kweli? Ati muciari waku na ahuruke ona.